Wingu la simanzi limetanda katika kijiji cha Magina, eneo bunge la Lari, kaunti ya Kiambu, baada ya mama na mwanawe msichana wa kidato cha kwanza kuangamia kwenye mkasa wa moto usiku wa kuamkia leo. Marehemu Esther Njeri wa miaka 54 alikuwa mama wa watoto watano, ila alikuwa akiishi na kitinda mimba wake wa miaka 14 Lucy Wanjiru. Chifu wa kata Magina Isaac Mushiri Kariuki anasema maafisa wa usalama wameanzisha uchunguzi kubaini kilichosababisha moto huo. Kulingana na jamaa na majirani za marehemu, mlango wa nyumba hiyo ulikuwa umefungwa kwa nje na kuna uwezekano kwamba kisa hicho kilikuwa cha uhalifu wa kukusudia. Tayari miili ya wawili hao imechukuliwa na kupelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti Naivasha, ikisubiri upasuaji na uchunguzi wa kina.
There are some issues that are not adding up, both from the family and also the community, that we think the DCI need to unravel this one. Because when you hear that the door was closed from both sides, especially now from the outside, that is to mean there is someone who did it from outside. And now, right now, as you can see, is that the DCI is on site. They have just arrived, and we are hoping for the best in terms of unveiling whether this is more of a crime scene, considering the situations and how even the community and the neighbors are talking.
Na wakati niliamka kwenda kumsaidia, nikakuta mlango ya kwanza imefungwa. Nikajaribu kuing'oa lakini sikuweza juu moto ilikuwa kali sana. Tulipiga nduru mpaka watu wa kijiji wakakuja na tukasaidia na wao, lakini moto ulizidi zaidi. Hata ukiangalia hapa kuna maji hapa, tuliweza kuchota maji mpaka ikaisha kwa nini kwa bawa, lakini waliishia hapo kwa moto wakiwa na mwanawe.
Naona ni mtu alimfungia nje na akachoma nyumba. Sasa tunaomba serikali ichukue hatua, ndio huyu mtu alifanya hii kitendo achukuliwe hatua kali.
Nataka kutoa ombi kwa serikali yetu ya county government, tuulize ya kwamba watusaidie especially in Lari sub county, watusaidie angalau na gari moja ya kuzima moto, sababu kama tungelikuwa na gari moja area hii ingeweza kusaidia sana.